Katika kupambana na tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana nchini, Mkuu wa Wilaya ya Mkuranga Mheshimiwa Philbert Sanga amekabidhi jumla ya pikipiki 45 kwa umoja wa vijana wa kikundi cha Mkuranga Kwanza wilayani hapa. Akikabidhi pikipiki hizo kwa vijana hao kwa niaba ya mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Abdallah Ulega, Sanga aliwataka vijana hao kuhakikisha wanazitumia pikipiki hizo maarufu kama bodaboda kwa malengo yaliyokusudiwa na si vinginevyo.
Hakuna aliyeuliza wewe kabila gani. Kilichozingatiwa hapa ni kwamba hawa wote ni vijana na watu wa wilaya ya Mkuranga. Ukilijua hilo, wewe uliopo hapa na wale ambao hawako hapa, hakika hatuna budi kujivunia na mbunge wetu tuliye naye. Siku zote uwezo kafanya mambo yote yakafurahisha wote. Inawezekana miongoni mwenu kuna watu walikuja kwa lengo la kujaribu, lakini wale ambao walikuja kwa nia njema na hata wale waliokuwa na mashaka, kuanzia sasa na uhakika wamepata jibu kwamba haikuwa ahadi hewa.
Pikipiki hizo zimetolewa kwa mkopo nafuu kwa vijana hao ikiwa ni juhudi za mbunge wa jimbo hilo kwa kushirikiana na benki ya Equity waliotoa mkopo kwa vijana hao pamoja na mzalishaji wa pikipiki hizo aina ya Hoju na Sun LG toka kiwanda kilichopo eneo la Kisemvule wilayani hapa.
Pikipiki ya kuona kwamba baada alipokuwa anafanya ziara zake vijijini alikuta baadhi ya vijana wengi wakilalamika kwamba wanakopeshwa pikipiki kwa mikataba kwa miezi 12 kwa kila siku shilingi 10,000. Kwa hiyo pikipiki hiyo ilikuwa ina thamani, analipa kwa thamani ya shilingi 3,600,000. Kwa hiyo jambo hilo ambalo lilimuuma sana mheshimiwa mbunge, akarudi kutafuta fursa katika mabenki ya kuweza kuwakopesha vijana wake pikipiki hizi wawe wanazilipa kwa bei ya nafuu. Lakini hata hivyo alifanikiwa kupitia benki ya Equity. Leo hii vijana hao wanakabidhiwa pikipiki hii wakiwa wanalipa riba ya 18% tu.
Wadau wa maendeleo wilayani hapa walipongeza juhudi za mbunge huyo na kuwaasa vijana hao kutumia fursa hiyo kujikwamua kiuchumi.
Kuna wabunge zaidi ya 300 katika nchi, lakini ukifanya utafiti ni wabunge wachache sana wanaokumbuka kwa vitendo wale ambao wamewapa ridhaa. Miongoni mwa wabunge hao ni Abdalla Hamis Ulega.
Kwa upande wake, kamanda mkuu wa polisi wilaya ya Mkuranga, mbali na kupongeza zoezi hilo, aliwaasa vijana hao kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani.
La mwisho, fuateni sheria za usalama barabarani. Kuna tatizo la kukimbia spidi kubwa sana, matokeo yake ni kupoteza vijana ambao tulitegemea wazalishe, tunawakuta wako mochwari. Nadhani hata leo kuna mmoja amejigonga kwa nyuma na ameondoka. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini hebu hiki chombo kiwe cha heri kwako, lakini ukijitoa fahamu chenyewe kinajitoa fahamu mbele zaidi.
Wakiongea mara baada ya kukabidhiwa pikipiki hizo, vijana hao walikuwa na haya ya kusema.
Nashukuru sana leo kuipata hii fursa rasmi kutoka kwa Mheshimiwa Mbunge Abdalla Hamisi Ulega, kwani fursa ni nzuri sana kwa vijana. Yaani ni fursa itatusaidia kukuza maendeleo yetu ya kiuchumi katika nyanja ya vijana. Leo tunamshukuru sana, leo tunampa pongezi, maanake juhudi alizofanya ni nyingi kuhakikisha wana vijana wana Mkuranga wanaikamata fursa na kuitumia ipasavyo.
Nashukuru kwa fursa ya mbunge ya pikipiki ambaye ametuletea vijana na tukaikubali, tukaanza kufanya changamoto hiyo mpaka kufikia leo. Baada ya changamoto nyingi za hapa na pale, tumefikia lengo. Tunamshukuru sana mbunge, atuletee fursa hii na nyingine.
Mimi ni Damian na hii ni Mkuranga DC.